Mdahalo ulikuwa mzuri, maswali yalikuwa fair kwa kila mgombea na kila mtu ameweza kujieleza kwa wananchi. Kwa hivyo mimi kwangu naona mdahalo ulikuwa sawa kabisa.
Okay, labda issues ambazo zimezungumziwa umeona vipi? Labda kila sehemu imeweza kuguswa?
Sehemu nyingi zimeguswa kama vile madini, mambo ya ardhi, mambo ya masomo yani education, mambo ya security na mambo kadha kadha. Kitu ambacho pengine tu ningesema ni kwamba ule muda ulikuwa unapeanwa kwa wale candidates ku respond ndio kidogo ulikuwa kidogo. Sasa mtu ulikuwa hawezi kufafanua zaidi masuala yote kwa ufasaha.
Okay, vyema. Labda mbele ya uchaguzi huu ambao tunatarajia ni uchaguzi mdogo bila shaka katika eneo hili la Msambweni, una wito gani kwa labda asasi za usalama kwa jumla?
Mimi nasema kwamba wagombea wafanye siasa ama campaigns kwa amani, wananchi nao pia waweze kujumuika na wale wagombea katika hizi campaigns, lakini wawe wanaodumisha amani, kwa sababu baada ya tarehe 15 bado tutahitajiana, bado kuna maisha watu wataishi.
Na wito wako kwa tume ya uchaguzi IEBC?
Mimi nilikuwa nikifanya tume ya uchaguzi, nina imani kubwa na tume ya uchaguzi kwamba utafanya uchaguzi wa huru na haki kama kawaida, na kitu tu nataka niseme kwamba wabidike zaidi, watie juhudi zaidi ili ionekane kwamba uchaguzi utakuwa huru na wa haki.
Asante sana, twakutakia kila la kheri katika harakati zako.
Asante sana ndugu yangu.